Mtazamaji wa Gift Online TV, ni wakati mwingine tena tumekutana hapa kwenye Live Theater tukiweza kupasua masuala mazima ya usalama barabarani. Na kwa siku ya leo tutaweza kujadili mada ambayo inasema wajibu wa askari katika kusimamia sheria za usalama barabarani. Tutaweza kukujuza hilo vema kabisa hapa ndani ya Live Theater. Kumbuka upo nami Tobias Kisima, lakini utakuwa na mtangazaji mwenzangu Esther Mamkwe, lakini tutakuwa na Koplo Samora Jonathan. Tunaweza kuzungumza naye yote haya ya usalama barabarani. Cha msingi usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uzidi kuwa mwanafamilia wa Gift Online TV. Na pale unaposubscribe unakuwa ni wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu tu pindi pale zinapojitokeza. Esther, habari za wakati huu?
Salama, vipi za kwako?
Salama, umependeza, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Naona umeng'ang'aa. Jumatano nzuri kwa siku ya leo.
Weekend tushaianza.
Koplo Samora, habari za wakati huu bana?
Habari za wakati huu ni mzuri na tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu tuko katika studio hii za Gift Online.
Ndio.
Ndio.
Lengo hasa likiwa ni kumjuza msikilizaji mambo kadha wa kadha yanayohusu masuala mazima ya usalama barabarani.
Ndio.
Sawa, karibu sana, karibu sana. Sawa, moja kwa moja kwa kuanza kwa mada ya siku ya leo, wajibu wa askari katika kusimamia sheria za usalama barabarani. Tuanze kwa kuanza kwanza tuweze kufahamu wajibu wa askari katika kusimamia sheria za usalama barabarani. Wajibu upi huo ambao hapo upo, au tutamfahamu vipi askari wa usalama barabarani? Kwa sababu tunakutana pia na askari wengine, ni kipi ambacho tunaweza kufahamu ili kuweza kujua kuhusiana na swala hilo?
Asante sana. Niseme tu ya kwamba sheria ya usalama barabarani imeweza kuelezea kwamba upi wajibu au yapi majukumu ya askari wa usalama barabarani.
Ndio.
Ndio.
Naona bana. Na hapa tunaongozwa na sheria ile ya usalama barabarani kifungu kile cha 81.
Mm.
Ambapo kifungu kile kinazungumzia wajibu na majukumu ya askari ya usalama barabarani.
Okay.
Awali ya yote, kabla sijaenda huko, nizungumze tu na kusema ya kwamba sisi askari wa usalama barabarani, sisi ni wasimamizi wa sheria, hilo la kwanza, na sheria tunayoisimamia ni sheria ya usalama barabarani. Lakini licha ya sheria ya usalama barabarani, sisi ni maaskari wa jeshi la polisi ambao jukumu letu kubwa sana katika sheria, jukumu lolote la askari wa jeshi la polisi, majukumu yake ni ulinzi wa raia pamoja na mali zao.
Okay.
Ndiyo maana sisi askari kitengo cha usalama barabarani tumejikita katika ulinzi wa raia pamoja na mali zao katika muktadha wa kuhakikisha kwamba watumiaji wa barabara pamoja na madereva wanaoendesha vyombo vya moto wanakuwa salama.
Okay.
Kwa hiyo majukumu yetu sisi ni hayo, kusimamia sheria za usalama barabarani, hali kadhalika kuhakikisha kwamba usalama wa watumiaji wa barabara unakuwa salama.
Okay.
Na sivyo hivyo tu, tunao majukumu mengine kama kuongoza magari pale ambapo panapokuwa na msongamano, yani tunaitanzua jam.
Okay.
Kuna kipindi fulani unakuta barabara zetu zina msongamano. Kwa hiyo sisi ndio jukumu letu sisi la kwenda kutanzua ule msongamano wa magari.
Ndio.
Na jukumu letu lingine sisi ambao ni askari wa usalama barabarani, tunao jukumu ya kuelekeza watumiaji wengine wa barabara au madereva wa vyombo vya moto pindi ambapo panapokuwa na changamoto, labda kuna ujenzi wa barabara. Kwa hiyo tunaelekeza kwamba madereva wale waweze kupita katika barabara gani. Kwa hiyo jukumu kubwa lililozungumzia la kuhakikisha kwamba tunasimamia usalama wa watumiaji wote wa barabara na kusimamia sheria za usalama barabarani. Lakini sisi askari wa jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, jukumu hili la usalama barabarani ni jukumu letu sisi ambao tunapaswa tuweze pamoja na mambo mengine kuhakikisha kwamba tunatoa elimu kwa watumiaji wa barabara ili kuweza kuhakikisha kwamba watumiaji wa barabara wanakuwa salama. Na hilo nalo kuhusiana na utoaji wa elimu nalo ni jukumu letu. Sasa nikija nikizungumzia hii sheria ya usalama barabarani kifungu kile cha 31 ambacho kinazungumzia majukumu ya askari wa usalama barabarani.
Okay.
Nizungumzie tu ya kwamba tunao majukumu ya kufanya ukaguzi.
Na hapa nazungumzia sheria ile, kile kifungu cha 81 kimeeleza ya kwamba askari yoyote wa jeshi la polisi mwenye cheo chochote anao jukumu la kufanya ukaguzi wa hivi vyombo vya moto ambavyo vinavyotumia barabara. Nikasisitiza nikasema askari yoyote wa cheo chochote wa jeshi la polisi, sio paka awe labda amevaa nguo nyeupe kama mimi, hapana.
Ndio.
Anao wajibu wa kufanya ukaguzi wa vyombo vya moto pindi ambapo kunayo haja ya kufanya hivyo. Na wakati mwingine huko barabarani mnakuwa mnaona askari wengine ambao hawavai nguo nyeupe, nao wamepewa mamlaka ya kuweza kusimamisha chombo cha moto na kufanyia ukaguzi pindi ambapo vyombo hivyo labda vinahisiwa katika kuhusika katika utendaji wa makosa mengine ya sheria nyingine kama sheria ya makosa ya jinai.
Okay.
Tunaona wakati mwingine askari wanasimamisha magari, wanakagua kule chini ya siti au wanakagua vitu vingine. Kwa hiyo nayo ni majukumu ya askari wa jeshi la polisi. Tunapokuja katika muktadha wa sisi askari wa usalama barabarani, sheria imetupa mamlaka na imetupa pawa ya kusimamisha gari na kuweza kulifanyia ukaguzi, lengo hasa likiwa ni kuweza kubaini itilafu au kuweza kujua ubora wa chombo kile. Na tunaposimamisha gari sisi askari wa usalama barabarani, pamoja na kusalimiana na dereva husika, huwa tunafanya ukaguzi wa leseni.
Okay.
Leseni ya dereva husika ili tuweze kujua kwamba dereva husika, je, huyu ambaye nayemuona na ile leseni ambayo naiona mbele yangu, je, ni yeye na majina yake ni sahihi, na madaraja ambayo yaliyoko kwenye ile leseni, je, yanamruhusu kuendesha aina husika ya chombo.
Okay.
Tukishafanya hivyo sana kujiridhisha, huwa tunakagua kile chombo. Unaona bana, tunakagua kile chombo kutaka, na hapa tunasema ni ule ukaguzi ambao ukaguzi sio ule wa ndani, ukaguzi huu wa kawaida.
Mm.
Tunakagua kile chombo katika mifumo labda ile ya matairi, pamoja na kukagua kama labda chombo kile ni cha abiria, aidha labda kitakuwa labda kimezidisha abiria. Kwa hiyo huwa tunakikagua. Tunapobaini kwamba chombo kile labda kina hitilafu, aidha labda ni kibovu, au labda dereva amezidisha abiria, au aidha labda leseni ile imekwisha muda wake, au leseni ile ina mapungufu, sisi askari wa usalama barabarani tunapaswa tuweze kumjulisha dereva husika dhidi ya ukaguzi wetu tuliofanya na kuweza kumwambia dereva umebaini nini katika ukaguzi ule.
Okay. Mm.
Kama umebaini labda chombo kile ni kibovu, unaweza labda ukamwandikia faini, labda umegundua labda chombo kile labda tairi moja limekwisha, au ukagundua chombo kile ni kibovu katika mifumo mingine ya kile chombo, unaweza ukamwandikia faini. Lakini ukikuta kuna ubovu ule wa kupitiliza, basi unayo mamlaka ya kuweza kumwamuru dereva yule kupeleka kile chombo kituoni kwa ajili ya kufanyiwa ukaguzi na wabobezi wa ukaguzi wa magari, tunasema vehicle inspectors, ili kuweza kubaini kile ambacho askari yule amekiona katika eneo lake la kazi alilokuwepo. Kwa hiyo gari lile litaenda kituoni, litafanyiwa ukaguzi, na ikibainika kwamba gari lile ni bovu, askari anaweza akamchukulia hatua mmiliki wa chombo kile, na hatua anazomchukulia ni pamoja na kuruhusu au tunasema tutamchukulia hatua ya kumshtaki kwa kosa la kuendesha chombo kibovu, na hali kadhalika mmiliki wa chombo kile tutamchukulia hatua ya kuruhusu chombo kibovu kutumika barabarani. Kwa hiyo mmiliki wa chombo hiki naye anakuwa anahusika katika kuchukuliwa hatua za kisheria. Au wakati mwingine kama tukiona hakuna haja ya kumchukulia hatua ya kisheria, basi tunaweza chombo kile kitakaguliwa na mkaguzi wa magari, kitaandikiwa ile tunaita vehicle inspection report au hati ya ukaguzi.
Okay.
Tutabainisha kwamba katika chombo kile kimegundulika ni kibovu katika mifumo gani. Kwa hiyo tutampatia ile hati ya ukaguzi mmiliki, tutamuita au dereva, tutamruhusu aende kukitengeneza chombo kile, kisha akirudishe tena kituoni kwa ajili ya kuja kuhakikisha ya kwamba zile dosari tulizozibaini zimefanyiwa kazi na chombo kile kiko katika ubora unaostahili. Unaona bwana?
Ndio.
Hali kadhalika Wakati mwingine tukiona sasa labda huyu dereva na mmiliki ana wajibu wa kupelekwa mahakamani, tunaweza tukampeleka mahakamani. Kumbuka ya kwamba sisi jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani tumepewa mamlaka, aidha tukamuonya dereva yule ama mmiliki, au tukamwandikia faini, au tukiona inafaa kuna uzembe mkubwa uliopitiliza, tunaweza kumfikisha mahakamani huyu mmiliki wa hiki chombo kwa kosa la kuruhusu chombo cha moto kuendeshwa barabarani kikiwa kibovu.
Kibovu.
Na hali kadhalika hapa ningependa nizungumzie kitu kimoja ili hawa wamiliki na madereva wasikutane na kadhia hii, kwamba sheria ya usalama barabarani kifungu kile cha 39 kifungu kidogo cha kwanza kimesisitiza na kuweka msisitizo wa kwamba madereva au wamiliki wa vyombo hivi wafanye wawe na desturi au utamaduni wa kukagua vyombo vyao katika mifumo ile ambayo sheria imeelekeza.
Okay. Ndio. Okay.
Nazungumzia mifumo kama ya gia, mifumo ya taa, mifumo ya breki, mifumo ya matairi, mifumo ya usukani, mifumo ya klachi, mifumo ya bodi, mifumo ya matairi pamoja na mifumo mingine.
Okay.
Kwa hiyo sisi jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani tunaendelea kusisitiza na kusema ya kwamba ni wajibu wa dereva ama mmiliki kufanya ukaguzi wa chombo chake kabla na baada ya safari ili kuweza kujua umadhubuti wake.
Ndio. Okay.
Sio tena chombo hicho kiweze kwenda barabarani kukamatwa na askari angali chombo hiki kina dereva na mmiliki yupo na walipaswa wafanye jukumu hilo, sio paka waweze kukaguliwa na askari. Kwa hiyo hapa tunaona namna ambavyo sheria imetupa mamlaka ya kukagua hivi vyombo vya moto, ya kusimamia sheria, ya kuweza kutoa elimu kwa watumiaji wote wa barabara, lengo hasa likiwa ni kuweza kuhakikisha kwamba watumiaji wote wa barabara wanakuwa salama na hizi ajali za barabarani tunaenda kuzipunguza au kuzimaliza kabisa.
Okay. Sawa, umezungumza kuhusu ukaguzi kwamba nyie pia polisi mnakagua, lakini vipi kuhusu LATRA? LATRA wao wanakagua nini na nyie mnakagua nini?
Asante sana. LATRA ni mamlaka ambazo tunashirikiana nazo katika kufanya ukaguzi wa magari. Na LATRA wale wamejikita zaidi katika masuala ya leseni ya usafirishaji.
Okay.
Tunatambua yako baadhi ya magari mengine unakuta yanakuwa na leseni ya usafirishaji ambayo leseni hizo zinatolewa na LATRA.
Okay.
Kwa mfano, wakati mwingine unakuta labda yako baadhi ya magari unakuta leseni zao za usafirishaji zimekwisha.
Ndio.
Kwa hiyo LATRA yeye kushirikiana na jeshi la polisi watasimamisha lile gari na kuweza kukagua mifumo yote inayohusiana na masuala mazima ya usafirishaji. Na kama tukibaini ya kwamba chombo kile labda hakina leseni ya usafirishaji, basi LATRA wanaweza wakamchukulia hatua kulingana na sheria zao. Hali kadhalika wakati mwingine kwamba hawa wanaopewa leseni ya usafirishaji ama LATRA, kuna baadhi ya masharti wanapaswa waweze kuyazingatia. Ndio maana muda mwingine unakuta hii mamlaka ya usafirishaji LATRA wanashirikiana na jeshi la polisi kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba haya makubaliano waliokubaliana na mmiliki wa hiki chombo cha moto kwamba watayazingatia. Kwa mfano, kuna baadhi ya magari unakuta amepewa vibali mahususi kwa ajili ya kubeba abiria, lakini tunakuta barabarani wanabeba mizigo. Tunakuta barabarani magari haya yenye vibali vya LATRA maalum kwa ajili ya kusafirisha mizigo, tunayakuta yanasafirisha abiria, yani wanakiuka ile leseni yao ya usafirishaji, kwamba yule amejikomiti kwamba mimi nitakuwa nabeba mizigo na sio abiria.
Okay. Inayotaka.
Lakini cha kushangaza zaidi barabarani unakuta gari la mizigo linabeba abiria. Kwa hiyo tunashirikiana nao kwa ajili ya kusimamia masuala mazima ya usalama barabarani ili tuweze kuhakikisha kwamba swala zima la usalama barabarani linazidi kuheshimiwa na kuzingatiwa.
Okay, mtazamaji wa Gift Online TV, nikukaribishe tena katika kuendelea kutazama kipindi chako pendwa cha Live Theater. Tunazungumza ni maisha na upasuaji. Tunajikita katika sehemu nyingi, lakini kubwa kuliko kwa siku hii ya leo tunazungumzia wajibu wa askari wapo barabarani katika kusimamia usalama wa wewe mtembea kwa miguu, wewe dereva na watu wote kwa ujumla. Kinayotupa nguvu ya kuwa humu ndani kwa muda huu ni maji ya uzima. Maji haya yanapatikana ndani ya Huduma Tu. Huduma ni ipi? Huduma ni Mlima Moria Ministry iliyoko chini ya mtumishi wa Mungu Gideon wa Maili Sita. Kama unatokea mkoani Arusha, Unashukia kituo kinaitwa Mashino, unavuka barabara, utakutana na bango kubwa ambalo limeandikwa ratiba za ibada, lakini pia bango dogo ambalo limeandikwa barabara ya Gideon, ndipo kanisa hilo lipo. Lakini kama unatokea Moshi mjini pia unashuka kituo cha Msasani, mbele kidogo utakutana na bango kubwa la ratiba za ibada, pia bango dogo linaloonyesha jina la Gideon, barabara ya Gideon. Kwa hiyo hapo ndo sehemu huduma hii inapatikana. Lakini siku za huduma ni Jumatano, Ijumaa na Jumapili. Jumapili ni saa 6:30 mpaka saa 10:30. Siku ya Jumatano na Ijumaa ni saa 8 mpaka saa 11. Wote mnakaribishwa. Usiache kutufuatilia wala usichoke kututazama Gift Online TV. Sasa yapi tu, jana kulitokea mafuriko hapa mkoani Kilimanjaro. Nyinyi kama askari mlichukua hatua gani kuhakikisha watu wanafika salama? Kuna watu walikuwa wanatokea mikoani, wengine wanatoka Dar es Salaam kuja huko, wengine wanatoka mikoa mbalimbali. Tunajua ile ni highway, barabara kubwa. Wapi sasa mlifanya nini ama mlisaidiaje watu katika kufika mahali wanapoenda kwa usalama?
Asante sana. Kwanza jana hapakutokea mafuriko. Sio kwamba labda mafuriko yalitokea baadhi ya maeneo mengine pembezoni kabisa mwa mji.
Okay. Ndio.
Lakini kile ambacho kilichotokea pale barabara kubwa eneo la Kiboroloni mkabala na sheli ile ya Rahisi ni kwamba kifusi au mchanga au tunasema udongo ulijaa kutokana na msukumo wa maji ambayo yaliyokuwa yakisukuma udongo ule au kifusi kile, na baadaye kifusi kile kilijaa katikati ya barabara ambao ni darajani pale, ambao kifusi kile kilikuwa na mawe, kilikuwa na magogo, hivyo kifusi kile kilisababisha barabara ile ishindwe kupitika.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Na mara sisi baada ya jeshi la polisi kupata taarifa ile, tulijielekeza katika maeneo yale na tulishirikiana pamoja na wadau wengine wa usalama barabarani kuweza kuhakikisha kwamba barabara inapitika.
Okay. Ndio. Okay.
Na baada ya kufika pale, wakati tunaendelea kutoa kifusi kile, magogo yale na mawe yale yaliyokuwa pale barabarani pale darajani yametanda na yamefurika, tuliweka askari akawa anayaelekeza magari barabara nyingine ya kuchepuka ili barabara ile iweze kutumika.
Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Tuliweza kuelekeza askari aweze kupita, magari yaweze kupita maeneo haya ya kwa nyuma. Unajua Kiboroloni pana soko pale kule sokoni.
Ndio, sokoni. Okay.
Tulielekeza barabara nyingine ya muda, magari yale yaliweza kupita, lakini sema tu yalipita katika ule mwendo mdogo ambao kutokana na hali halisi ambayo iliyokuwa katika maeneo yale. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi mara baada ya kupata taarifa ile kama jeshi la polisi tulijisogeza wakati maeneo yale kushirikiana na wadau wengine wa usalama barabarani.
Okay. Okay.
Tulipata vifaa ikiwemo magreda, alikuja pale akasaidia kutoa kifusi kile na kuweza kuhakikisha kwamba barabara inapitika.
Okay.
Lakini niseme tu ya kwamba kipindi hiki cha mvua wakati mwingine barabara zetu unakuta zina changamoto.
Ndio.
Kwa hiyo madereva anapoona hali ya namna hii kwamba barabara zina changamoto aidha hazipitiki, kikubwa zaidi dereva anapaswa awe mtulivu na aweze kuwa mvumilivu wakati si jeshi la polisi tunachukua hatua nyingine ya kuweza kuhakikisha kwamba barabara ile inapitika.
Okay. Mm.
Kwa wakati mwingine hata wanapoona labda maji yanapita au yamefurika barabarani, wao watulivu, wasipite barabara au madaraja ambao wanaonekana maji yamefurika na yanapita kwa kasi, kwani kupita pale ni hatari, na badala yake wawe na subra huku wakiwa aidha watoe taarifa kwa jeshi la polisi ili wakati mwingine sisi tuweze kushirikiana na mamlaka husika kuweza kuhakikisha kwamba barabara zile zinapitika vizuri.
Okay. Okay. Ndio. Ndio. Okay.
Sawa sawa, ni changamoto gani huwa mnakumbana nazo sana sana barabarani, askari wa usalama barabarani? Kwa sababu tunaona wengine unaweza kuwasimamisha wakapita tu pasipo hata kusimama. Ni changamoto gani pengine ambazo zinawakumba sana sana askari wa usalama barabarani?
Asante sana. Changamoto tunayokutana nayo ni kwamba baadhi ya wanajamii au baadhi ya madereva hawana ile dhana ya kutii sheria bila shuruti. Yaani unakuta mpaka mtu ashurutishwe na askari ndio atii sheria.
Okay.
Kwa sababu wakati mwingine tunakutana na changamoto kwamba hawa madereva hawaziheshimu sheria za usalama barabarani, hawaziheshimu hizi alama za barabarani. Unakuta labda dereva tu anapita spidi bala kwenye kivuko cha watembea kwa miguu, badala yake asimame, yeye anapita tu. Au wakati mwingine wanaendesha magari mwendo kasi, au mwingine unamsimamisha lakini hasimami, lakini usiposimama bado haisaidii.
Okay. Asimame.
Sisi tuna uwezo wa kuchukua zile namba ile gari tukakutafuta wewe na tukamtafuta mmiliki na tukaweza kumchukulia hatua kwamba kwa nini anasimamishwa na jeshi la polisi hataki kusimama.
Okay.
Au wakati mwingine changamoto nyingine tunazokutana nazo tunapokuwa barabarani, naona bana, ni baadhi ya watumiaji wa barabara, baadhi yao wanakuwa hawajui matumizi sahihi ya barabara.
Mm. Okay.
Nazungumzia katika upande wa madereva. Kwa madereva wanakuta wanaendesha vyombo hivi katika mfumo wa mwendo kasi, mfumo wa kuyapita au kuvipita vyombo vingine barabarani pasipo kuchukua tahadhari, au katika ile hali ya matumizi mabaya ya barabara kama vile kupaki magari maeneo ambayo sio ya maegesho.
Okay.
Hali kadhalika watembea kwa miguu nao wengine hawajui namna sahihi ya kuvuka barabara, hawajui namna sahihi ya matembezi sahihi ya barabara kwa watembea kwa miguu.
Okay.
Lakini sisi kama jeshi la polisi, kikubwa zaidi ni kuwapa elimu. Tutazidi kutoa elimu kwa haya makundi yanayotumia barabara ili tuweze kuhakikisha kwamba kila mmoja anakuwa balozi mzuri wa usalama barabarani na kila mmoja anakuwa anazingatia sheria za usalama barabarani.
Okay.
Changamoto nyingine ambayo kubwa nimeiona katika masuala mazima haya ya usalama barabarani ni namna ambavyo baadhi ya wanajamii wanakuwa nao sehemu ya kuvunja sheria za usalama barabarani.
Ndio.
Na hili tumeliona sana kwamba wako baadhi ya wanajamii wanamiliki magari, wanamiliki mapikipiki, na baadhi yao wanawaruhusu hata wasiokuwa na leseni kuendesha hivi vyombo.
Okay.
Hiyo nayo ni changamoto kwamba watu hawana ile dhana ya ushiriki wa jamii katika kusimamia masuala mazima ya usalama barabarani. Kwa hiyo sisi kama jeshi la polisi tunatoa wito kwa wanajamii yote waweze kutambua kwamba swala zima la usalama barabarani ni jukumu letu sote na linaanza na mimi, wewe pamoja na yule.
Okay.
Kwa nini jamii? Nasema jamii kwamba inayo nafasi kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba inasimamia masuala mazima ya usalama barabarani, kutokana na kwamba athari zinazotokana na masuala mazima ya usalama barabarani aidha ni ajali, inatugusa sisi wanajamii kwa kuwa hao wanaopata ajali ni watu ambao wanaishi katika jamii yetu.
Jamii yetu.
Kwa hiyo changamoto ya namna hiyo bado jamii hawana uelewa mpana kuhusiana na masuala mazima ya ushiriki wa wao katika kusimamia masuala mazima ya usalama barabarani. Na hao wanahisi ya kwamba swala la usalama barabarani ni jukumu la jeshi la polisi tu, kitengo cha usalama barabarani.
Okay. Swala wengine.
Kumbe nao ni jukumu lao kwa kuwa nao ni sehemu ya wanajamii, na wote sisi hatutaki masuala mazima ya ajali, hatutaki masuala mazima ya nini ya ajali pamoja na masuala mazima ya vifo vinavyotokana na masuala mazima ya usalama barabarani.
Sawa, umezungumzia kuhusu masuala ya leseni. Vipi, kwa nini mtu unasimamishwa ana leseni lakini ameacha nyumbani? Kwa nini mnamchukulia hatua? Kwani kinachoendesha gari ni mtu ama ni leseni?
Asante sana. Sheria imeelekeza na kusema ya kwamba unapoendesha chombo cha moto unapaswa uweze kuwa na leseni yako halisi na sahihi.
Okay. Okay.
Nikisema leseni ya halisi, leseni ile iweze kuwa ni ya kwako, leseni iweze kwamba iweze kuwa hai, leseni ile ikuruhusu kuendesha aina husika ya chombo ambacho unakiendesha.
Okay.
Hilo la kwanza.
Okay.
Lakini kuna wakati mwingine sisi binadamu tunasahau. Unaweza kuwa umesahau leseni, lakini la aidha labda leseni yako iko umeipiga picha iko kwenye simu, au unayo hard copy yake, labda picha yake umetoa copy.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo sheria inasema ya kwamba kusahau leseni yako sio kosa, ila kutokuwa na leseni kabisa, yani mtu unakuta ni zero, hana leseni, hilo ndo kosa.
Okay. Okay.
Lakini kusahau leseni sio kosa. Kama askari ataona labda kuna haja ya kupata leseni yako, basi atakupa muda ule ambao uko kisheria, wewe utaweza kuleta leseni yako kituoni. Lakini kusahau leseni sio kosa. Kosa kutokuwa na leseni, hilo ndo kosa.
Sawa, huu muda wa kisheria ni siku ngapi, wiki, mwezi?
Okay.
Ni saa 48.
Sawa.
Ndio.
Okay. Sawa, mtazamaji wa Gift Online TV, tumefika tamati kwa siku hii ya leo kwa kuhusiana na swala zima la askari. Nini majukumu yake anaweza kufanya katika kusimamia ulinzi wa barabarani? Nini wito wako kwa madereva wote na watumiaji wa barabara?
Wito wetu sisi kama jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani, tunatoa wito kwa watumiaji wote wa barabara Waweze kuzingatia sheria pamoja na kufuata hizi alama za barabarani.
Ndio. Okay.
Nikiwa namaanisha kwamba ili kundi la watembea kwa miguu wazingatie matumizi sahihi ya barabara kwa watembea kwa miguu, wazingatie upande sahihi na salama kwa ajili ya kutembea barabarani, wazingatie kanuni za kuvuka barabara, wazingatie maeneo ambayo ni sahihi na salama kwa ajili ya kuvuka barabara, wazingatie kanuni zile za kuvuka barabara.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Hali kadhalika kwa hili kundi la madereva, madereva siku zote wanapaswa waweze kuzingatia hizi sheria za usalama barabarani, nikiwa na maanisha ya kwamba waepukane na yale makosa hatarishi kama vile mwendo kasi, kuyapita au kuvipita vyombo vingine barabarani pasipo kuchukua tahadhari, waepukane na matumizi ya pombe ama madawa ya kulevya, waepukane na matumizi ya simu.
Okay. Ndio.
Tumebainika kwamba wako baadhi ya madereva wanaendesha vyombo vya moto wakiwa wanafanya matumizi ya simu, aidha anachati au anaongea na simu.
Okay.
Kwa hiyo sisi jeshi la polisi tunatoa wito kwa hao madereva wazingatie hayo ambayo nimeelekeza, na hali kadhalika madereva hao wanapaswa waweze kuzingatia hizi alama za barabarani.
Ndio.
Sote, kila mmoja mtumiaji wa barabara akitambua wajibu wake, ni wazi ya kwamba tutaenda kupunguza hii kasi ya kutokea kwa ajali ya barabarani, au tutaenda kupunguza ajali za barabarani zinazopelekea kutokea kwa vifo, ulemavu wa kudumu, majeruhi pamoja na uharibifu wa mali.
Ndio. Okay.
Na swala zima hili la usalama barabarani, kila mmoja ni jukumu lake, sio jukumu la jeshi la polisi tu.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja ajikite katika kuhakikisha kwamba anasimamia masuala mazima ya usalama barabarani, kwa kuwa usalama barabarani unaanza na mimi, wewe pamoja na yule.
Yule. Okay. Sawa, mtazamaji, tumefika tamati. Ni kusii tu usiache kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment ili mwana familia kindakindaki wa channel hii ya Gift Online TV. Nikutakie wakati mwema pamoja na siku njema pia.